Ni jini ambaye wa kutengenezwa na watu, wanatengeneza watu ili watu wajue hilo. Naendelezea na story.
Sawa.
Huyu mtu anatumiwa hivyo kama tulivyosema, Adija, nenda kwa Adija kamvae, fanyisha awe anatembea sana, akiamka asubuhi piga mswaki kasha. Unajua wanawake sasa hivi wanapaka mpaka madude yao usoni huku tayari, kijola sake kijola tayari na njia, anaanza kuanya, anazunguka anazunguka, asubuhi puke anashangaa, sasa anashangaa, jamani, mwanetu amekuta na nini huyu? Mwingine akimaliza shule tu, akimaliza shule anakuwa ipo hivyo. Tunakuja kwa mtoto wa kiume au hata wa kike nayo naiba. Wapo sasa hivi watoto wa kike naiba, kuiba kudokoa, yani anadokoa dokoa hivyo yani. Ukiona mpaka mtu anakuja kuiba anatumia labda usafiri kwa kutumia pikipiki, kwa sababu wanawake sasa wajanja wengi bwana. Kwa hiyo ipo hivyo, wengine ukazaa kama tunarudi nyuma. Mwanaume naye kuna siku moja na hadi sasa hivi nilipata safari kidogo kutoka nienda mkoa. Alikuja mgonjwa wa aina hiyo ambao uliuliza swali wewe hilo, wa kiume. Ni mdogo tu, ana miaka kama 15 16 hivi. Ni janja tu fulani hivi. Akaja mama yake akasema, bwana dokta, mimi nimekuja. Mwana bwana, umekuja una matatizo gani bwana? Mimi nimekuja na mwanangu na hata hivi nimekuja na nguo yake hii. Nguo yani yule kijana ana asili ya kuzuhura sana, afu ana asili kuibaiba watu, kuibaiba vitu kwa watu. Nikamwambia ana matatizo gani? Anaumwa? Ah, aumwe. Ana matatizo gani mwanangu? Simuelewi, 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 simuelewi. Anazurura sana, afu anakuwa mwizi mwizi. Juzi juzi tu hapa watu wamemkosa kosa sokoni, kumpiga au kumuua. Lakini kwa bahati nzuri alikuja watu wamemtetea mwanangu, kaja ameondoka. Lakini kuja kumwangalia ni mtoto mdogo, simuelewi amekumbwa na nini. Muona bwana. Sasa basi nikamwambia mama, haina haja hata kuweka hiyo nguo yako kwenye kioo, lete jina tu. Akaniandikia jina pale, jina mtu fulani, nikaweka pale kwenye kioo, kikasoma je, ikaja mambo yake, akaja pale, nikamwelekeza mama, huyu mwanao amepigwa chuma huyu cha uzurulaji, yani kama kapigwa jini labda, kwa sababu mtu umwelekeze, ukimwambia huyu kapigwa na chuma tu, mtu mwingine anakuwa elewa. Naambia huyu kapigwa na yani kichombo fulani hivi ambacho cha kumweua yeye asiwe anakumbuka nyumbani kwake, asiwe anapakumbuka. Akasema hata hivyo mwanangu mpaka sasa hivi simuoni, yani ina maana akiondoka hapa nyumbani yeye mwezi wiki mbili na mpaka sasa hivi sielewi hata mwanangu hapa alipo yupo wapi, kwa sababu yeye na babake walikuwa wameacha yeye, yani baba mtu anakaa simu yake na mama yake anakaa simu yake. Sasa walikuwa wanamtafuta mtoto wao kwa staili hiyo. Kuja kumwangalia kwenye ramli, anaonekana yule mtoto yupo, lakini hayupo mazingira kwenye kijiji chao. Yule yani anatafuta yani yupo yani kama chokola fulani hivi, kumbe ile so makusudi ya kwake mwenyewe, ule mzinga amepigwa na mtu. Tukamchambua yule mama, kwa hiyo tunafanyaje? Nikamwambia ile swala tatizo dogo, inabidi avutwe, tutumie madawa hapa, inabidi tutumie kumrudisha nyuma huko anapoenda. Kwa vile kashaanza na tabia za wizi, inabidi tumkomeshe tu, tufanye taratibu na una. Nikamwelekeza njia, nikamwambia lete hiki na hiki, lete hiki hiki na hiki, alete vile vitu, nikamfanyia mambo. Yule mtoto baada ya wiki moja tunasikia tu anarudi, mbona akarudi nyumbani kwake. Basi mama maisha yake akawa ameenda. Mwingine mtoto wa kike hivyo hivyo. Kwa hiyo haya mambo yapo, na mtoto wa kike kama alipigwa na jini ambayo haeleweki hivyo hivyo. Muona bwana. Basi mwisho wa siku mimi muona bwana, mwisho wa siku ndio ikawa ipo hivyo. Kwa hiyo uchawi upo na watu wanatumikisha vitu kama hivyo na wanazibu watu, na watu wanakuja wenye matatizo ya aina hayo hayo unayozungumza wewe. Wapo watu wanaloga na wapeperusha watoto kwa kuzurura, ionekana huyu mtoto amecharuka, ana kumbe ukimwangalia kiundani kumbe ana matatizo, ana sumu za kiuchawi kwenye mwili wake ndio inamuendesha. Vitu kama hivyo vipo.
Ehe.
Umeona bana? Kwa hiyo sasa ina maana changamoto zipo nyingi, ina maana watu wanafanywa hivyo.
Lakini sababu pia zinaweza zikawa sababu gani labda kwako?
Sababu inawezekana kwamba ipo vipi? Kuna mwingine anaweza kawa labda na familia, labda wanawake wanne, watatu, umeona bwana. Sasa kutokana na jilasi za aina mbalimbali, kwa hiyo watu wanatumia kutumia adhabu. Unajua dunia ya watu binadamu sisi hatufanani. Umeona bwana, na binadamu sisi hatufanani kwa sababu mtu mwingine anaishi kwa bifu tu kwamba mtu fulani asifanikiwe au asiwe na maendeleo mpaka kizazi chake. Ina maana mtu anaweza kukugia adhabu leo, ina maana kila kitu unachokifanya wewe kinakuwa cha ovyo ovyo. Kwa hiyo hata kama kizazi chako utachozaa wewe, maana yake kinakuwa hivyo hivyo, yani kinakuwa ovyo ovyo. Kwa hiyo hayo mambo huwa yanatokea. Ukishapigwa mzinga wewe, nia yani ile nia, unajua kila kitu kinakuwa na nia, yani mtu akikunuia kitu na akikutaka.
Kila kitu bwana, mtu anakuja anafanikiwa, kufanikiwa kwake vipi? Akishaweka maombi na Mungu akilipoka na kwenye dini inazungumza, mtu akizungumza neno la ovyo au maombi mabovu ya kishetani, basi napokelewa kwa haraka sana kuliko la jema. Kwa hiyo mtu akiomba mambo jema inabidi awe na dhambi zaidi. Kwa hiyo mtu akiomba ombi baya ndio linapokelewa haraka sana kuliko ombi zuri. Kwa hiyo mtu akiomba ombi baya mtu fulani huyu, basi utakuta mpaka kizazi chako kinakuwa akieleweki eleweki. Ndio maana unaweza kuta anaweza kaa mtu na hela, kwa mfano naweka mfano, anaweza kaa na hela nyingi hivi, afu baadaye, sio mfano, yani haya mambo yapo yanatokea, unaweza kuta basi watoto wake yale, mara huyu kawa teja wa maana tu, afu ukija ukimfuatilia yule teja unakuta unaambiwa huyu mtu wazazi wake wana hela mbona pale kwa na anaenda pale anakula anachokitaka, anarudi nyumbani.
Mbona nyumbani kwao kuko vizuri?
Na mwingine anakuta teja lakini anarudi nyumbani analala kwenye
Au mwingine babake, unakuta babake ni shehe mzuri ama mchungaji au
babake lakini anakuwa na mambo ya ovyo ovyo ya ovyo ovyo sana. Lakini yote nini? Watu tu wenye mambo mabovu machafu ambao sio upenda maendeleo ya watu, ndio maana wanatumia kwa kufanya matukio kama hayo, ili mradi hadi kizazi chake kinakuwa kuja kuwa kibovu kwa ajili ya hasira tu ya labda ya wivu kwenye mandoa humu, mwingine bifu tu ambayo ajabu ajabu, kwa vile mimi kanifanyia mtu fulani kitu fulani, ngoja nimkomeshe kizazi chake kiwe hivi. Kwa hiyo ndio maana anatumia vitu vya kishetani, vitu vya uchawi, na anazungumza vitu vya uchawi, wanapigwa mtu nani, ndio unakuja kwa kitu kama hicho.
Na kwa sababu mimi naamini Mungu anavyotuumba sisi, labda wewe unakuwa unazaliwa, Mungu hawezi kusema bwana unazaliwa ili uende ukawe teja, unazaliwa uende ukawe sijui labda wewe wanaita kudanga, au labda ukawe mwizi, ukawe mvuta bangi.
Ndio.
Ni watu wanakuja kubadilika huku huku duniani kutokana na fitna za watu ama tabia, kukopi tabia, kufanyaje kufanyaje, lakini sio kama Mungu ndo ambaye anapanga bwana. Na mimi naamini Mungu sisi ana wote anatupenda na wote anatuumba kwa usawa, japokuwa kila mtu anakuwa anampa upeo wake tofauti tofauti, lakini sidhani kama wewe unaumbwa ili mradi uende ukawe mwizi, sidhani.
Upe wake. Ni kweli Mwenyezi Mungu anamuumba mja au binadamu sio kwa kuja kuwa mwizi au kuwa jambazi au kuja kuwa mdanganyifu kwa watu duniani au mchawi.
Au mchawi.
Na Mwenyezi Mungu anakwambia anamchukia sana mtu mchawi. Umeona bwana? Na vitu vina mbalimbali. Mungu anavichukia vingi vingi tu ambavyo yeye havipendi. Mwenyezi Mungu ametuumba tuje kufanya mema duniani na tuzidi kusonga mbele kumsujudia na yeye ili mradi alizike Mwenyezi Mungu. Umeona bwana? Kwa hiyo haya mambo anayozungumza ni sahihi. Ni sahihi, vitu vipo hivyo yani. Mwenyezi Mungu atuumba sisi kwa ajili ya kuja kufanya eti awe mtu mwizi. Ila bali zinasababishwa mtu awe mwizi. Haya mambo yapo. Aumbi mtu direct kwamba eti namuumba binadamu aende kuja kumwibia mtu mwenzie, no. Ila kisha kuja kuwa ndio unakuta mtu mwenyewe binafsi yake tu anakuwa mwizi, anachagua ndo kazi yake wizi. Kuna mwingine ule wizi anatumia kupigwa tu mzinga, kutumia ushirikina ili labda awe mwizi. Haya mambo yapo. Umeona bwana? Kwa hiyo sasa nadhani maswali yako ambayo ulioniuliza yapo hivyo. Kwa hiyo tunaendelea na mzunguko wetu, labda tulikuwa na swali nyingine. Kwa hiyo umeona bana?
Tuendelee.
Kwa hiyo sasa baada nilipotoka sekta ile ya kutengeneza majini na kuelekezwa mfumo jinsi ya kutumia na jinsi ya kutengeneza na kuponyesha, na maana kuna kuganga na kugangua. Kugangua ni mtu ambaye kumponyesha mtu. Kuganga yani vipo hivyo, kumgangua mtu, kuganga na kugangua.
Kutengeneza na kuharibu.
Yani kutengeneza na kuharibu. Kwa hiyo sasa baada ya kutoka sekta ile nikamwambia sawa, kwa leo tunaishi hapa, inabidi uende kwenye sekta nyingine. Umeona bana? Baada ya hapo sasa nikaelekea kwenye sekta ya kwenye yani sekta yani kwenye sehemu ya sehemu yani mafunzo ya utajiri.
Yaani kumtengenezea mtu.
Yani kumtengenezea mtu utajiri. Kwa mfano mtu kaja, bwana mimi na matatizo yangu mimi bwana, mimi biashara yangu mimi haiendi. Umeona bwana? Biashara yangu mimi haiendi, nataka niwe hivi hivi, anakuelezea yule mtu ambaye alikuja mwenye matatizo yale.
Vyote hivyo ulifundishwa?
Ndio maana umeambiwa kule kila sekta nimekabidhi, nimeelekezwa, utaenda hapo utafanya hivi, utaenda hapo. Ndio maana nikaamua kupitishwa kwanza siku ya kwanza, ile story yangu jinsi ilivyo. Siku ya kwanza nikaamua nipitishwe kila vyumba, kila vyumba, kila vyumba. Baadaye sasa unakuja unaelekezwa, umeona bwana, njoo hapa, unagiwa mzunguko wako, unaenda hapo unafunzwa hili, unaenda hapo unafunzwa hili, na kila funzo unagiwa na dawa zake.
Bwana, dawa hii umeona inaweza kufanya kitu fulani hivi na hivi. Dawa hii umeona inaweza kufanya kitu fulani na kitu fulani. Ile sasa inabidi uweke kichwani kwa sababu nao pale wale nao kwa vile wamenitunuku mimi, na maana wanaponielekeza kitu na kwa nahifadhi kichwani. Yupo mtu, wapo watu wenye kuharibu ubongo wa mtu na kwa aeleweke eleweki. Kwa hiyo mtu unakuwa unahifadhi kitu kichwani, una save, unaangalia kumbe unapata somo pale, una save, unapata somo na vitu kama hivyo. Nikaenda sehemu yenye sehemu ya mtu ambaye mwenye matatizo kutaka utajiri. Umeona bana, mali, fedha, chapaa, Makonde wenyewe wanaita njuruku.
Mali, fedha, njuruku. Pesa iko na majina mengi sana.
Ina pesa, ina pesa.
Kila sehemu wanakuwa wanaita vitu vyao, wengine mpunga, wengine mtonyo.
Wana mpunga, chapaa.
Eh.
Umeona bana. Vitu kama hivyo.
Sasa
Unaona? Baadaye sio kama hiyo zoezi, sio kwamba eti natoka chumba hiki baadaye naenda chumba hiki, hakuna mapumziko. Mapumziko naye hapo. Napumzika, napata wasaa siku na natulia, napumzika. Naangalia wenzangu wanavyo survive mule, kwa sababu kama nilivyozungumza kuna sekta za aina mbalimbali. Yeah.
Wakati huo mnafundishwa ama unafundishwa, unazungushwa sehemu za mule, unakaribishwa, unapewa mafunzo. Ni maisha yanaendelea kama ilivyokuwa kawaida. Wewe ni binadamu. Vyakula gani labda ulikuwa unatumia au mlikuwa hamli mkiwa mpo huko?
Kula lazima.
Kabla hatujaendelea na mafunzo hayo, maana watu ndio kuta wamekaa tension kutaka kusikiliza hiyo sekta ya jinsi gani watu wanapewa mali na utajiri na nini na nini.
Unajua kuna kitu kimoja.
Mm, mm,
Nadhani nilizungumza kwamba nilivyofika kule nilikuta sekta za aina mbalimbali.
mm,
Wengine mimi niliona kama watu wa kawaida tu kama mimi, kwa sababu naongea nao, wananipa maelezo.
mm,
Umeona bana, na wajua ni binadamu kama mimi. Na wao pia wanakula. Umeona bana? Kula kwake ipo vipi? Na maana kila hao wengine sikuwafuatilia sana kwenye sekta hizo zingine, sikuzichunguza sana kwa sababu mimi pale nilifika natumia kama kucontrol, yani wanani control, na maana anaelekezwa kwa tayari muda ushafika tuondoke sehemu fulani. Muda ushafika twende tukafanya hivi na hivi. Kwa hiyo ina maana nakuwa sometimes nipo busy. Napopata wasaa kupumzika na maana natulia sehemu yangu ya kupumzika. Muda ukishafika kule na maana nakula. Kula ipo vipi?
mm.
Kula mimi nilikuwa nakula vyakula vya kawaida. Naona yani ina maana ikifika muda kula najua muda wa kula sehemu fulani. Kwa hiyo nilipata maelezo naenda kula sehemu fulani, nishajua kwamba kumbe sehemu ya kula.
Chakula tu cha kawaida kama ilivyo wali,
Chakula cha kawaida tu, wali wali nini labda ukitaka, yani wali wali ugali unakula.
chochote ambacho nakitaka wewe.
Unachokitaka unakula, lakini
Vipo kule special ama labda mna yani special vile bwana hivi vinapatikana tu vyakula kwa ajili ya watu wa huku, ama labda unafanya kama tu maisha ya duniani, labda unaenda unanunua sehemu au unafanya.
Kwa kule kusema kweli direct kusema kwamba niliona maduka unanunua kama unatoa pesa yako mfukoni kununua kitu.
Mm.
Mimi bahati hiyo sikuipata. Na sikupata, yani sikupata wasahau kwamba kuliona duka sehemu, ila nilielekezwa tu hii sehemu ya kula, yani ni kama ninavyozungumza, nakadiriwa, yani nabebwa bebwa, natumiwa tu bwana.
Ulienda kama mtu maalum, mgeni.
Yani mgeni. Kwa hiyo bwana, muda wa kula umefika, muda wa kula umefika, njoo. Mnaenda hapa mnakaa mnakula.
Na utaratibu mnakula mara ngapi kwa siku?
Labda ikifika ni mara tatu tu, mara tatu tu.
Ah,
Ikifika asubuhi na labda hivi unakula unachokitaka, kama hujisikii kula unasema mimi sijisikii kula. Ikifika mchana unakula chakula ambacho unachokitaka, ila sikuona mabadiliko sema kwamba labda sehemu fulani hivi na hivi, labda wale ambao labda nirudi nyuma tu, labda watu wale waliogewa adhabu tu ndio wanagawa vitu vya ajabu ajabu.
mm. Kama vitu gani?
Vitu vya ajabu ajabu, ina maana mwingine labda anaweza kaletwa damu, kwa sababu ile sehemu sio za kawaida. Sehemu sio za kawaida, ina maana sehemu za mizimu. Mizimu kunakuwa na changamoto ya aina mbalimbali, ina maana watu wale wa adhabu adhabu wale mambo ajabu ajabu wanagawa labda damu, maana bana, yani labda nyama mbichi hivi nishabahatika kuona kwa haraka haraka, yani vitu kama hivyo ni changamoto za kule kwenye sehemu za kuzimu, sio za kawaida. Ila kama mimi binafsi yangu ambaye nimetunukiwa direct kutoka huku, kwa hiyo nilikuwa nakula vyakula ambavyo nilivyokuwa nakula sili vitu vya labda vya ajabu. Kuna kitu changu cha ajabu ninachokiona ni afu nile nilikuwa sili kitu ambacho nisichokijua. Nilikuwa nakula kitu ambacho
Na kila kitu kinapatikana huko. Mfano soda baridi unapata vizuri, juice.
sikubahatika kunywa soda. Sikubahatika kunywa soda, ila vitu kama maji ya kunywa napata maji ya kunywa nini, lakini sikubahatika kuoda labda nataka hivi na hivi, no. Sikuwahi kubahatikiwa kupata vitu vya vinywaji.
Mm. Ah,
Ya, sikupata bahati ya vinywaji.
sawa sawa.
Umeona bwana? Basi nadhani sekta ya kula nishakwambia na watu wameshajua nilikuwa nakula vyakula vya kawaida.
Haya, endelea. Mm. Sawa sawa.
Basi mwisho wa siku mimi nikafika kwenye ofisi, nadhani muda wa kupumzika nilikuwa naye, napata wasaha, naambiwa muda wa kupumzika, naenda napumzika, narudi.
Ndio.
Ikishafika muda wa kazini, maana ndio naita kazi tena hapo, naenda kazini.
Mm.
Kishafika ofisini Naambiwa sasa pale bwana kitengo kingine tena huko namkuta mtu mwingine afote wa kiume hao. Umeona bwana?
Nao walimu ambao waliniambia ni walimu.
Walimu wa makroni ni kawaida tu.
Nao ni wa kawaida tu binadamu.
Mimi naona, kwa mimi naona ni wa kawaida tu binadamu, kwa sababu sikuona utofauti kwamba mtu labda ana mambo ya ajabu hivi na hivi, labda hivyo tofauti na mimi.
Hawana utofauti.
Ananiongelesha kwa Kiswahili, najua kwamba huyu ananiambia kitu fulani, au kumbe mzizimia, au kumbe mtete, au kumbe mvumili, au hapo kumbe mkongo, au hapo kumbe mningamaji. Yani ni madawa hayo. Kumbe huyu mtopetope, kumbe huyu yani vitu kama hivyo yani. Mwana bana, naelekezwa, najua huu mti kumbe mti fulani, huu mti fulani, natumia kuelekezwa na huu mti ananieleza maana yake. Ukichanganya huu na huu unapata kitu fulani. Ukifanya huu inakuwa sumu ya kwa kitu fulani. Ukifanya hivi yani vitu kama inakuwa naelekezwa miti na elimu zingine za zaidi. Kule elimu zao za vitendo, sio vya kwenda darasani eti kuandika ubaoni kwamba bwana umeona uwapo mtunda huu, uwapo mkunde kunde, mkunde kunde huu unatibu kwa kitu fulani. Naambiwa bwana umeona mkunde kunde huu ukichanganya na uwapa huu, mtu akijisikia linamuuma tumbo kali sana sana sana, kina mama huwa anapata shida sana za tumbo, unaweza kumtibu kwa mti huu na huu na huu na huu. Kumbe ipo hivi. Na mambo yapo na yanatokea na watu wanapata tabu, wanateseka sana. Kuna wengine hata wanaume naye mambo mingili, yani ngili, mtu anasumbua na ngili miaka mingi namsumbua matumbo.
Ndio.
Unajua kuna ngili labda ya kusikia story, ngili mwingine akijisikia mawingu yani mawingi wanasema dalili za mvua mawingu. Kwa hiyo akiona mawingu yamefunga mawingu kwa hiyo ndio inakuwa inamkamata ile ngili afyatuke, yani tumbo inamuuma inambana, kwa tena mwingine utakuta hadi analala ni maumivu, anasaga meno. Umeona bwana, anakuwa anasikia maumivu. Kwa hiyo unaelekezwa bwana, dawa hii ya ngili natibu hivi na hivi na fyatua hivi na hivi. Mtu labda alikuwa na degedege, labda unaweza kumfanyia hivi na hivi, lakini degedege yani vipo hivyo. Umeona bwana? Kwa hiyo sasa mambo ina pale unaelekezwa kwa vitendo, narudi nyuma, na maana nilikuwa nazungumza kitu watu wazidi kuelewa. Vitu vingine naelekezwa kwa vitendo, ila sio kwa kuandika kusema kwamba ntibu hivi na hivi. Natuma kwa vitendo, naambia kuchanganya hivi na hivi, na unaona kama mabadiliko. Kushuka hivi na hivi, kumbe ipo hivi. Sometimes unaweza kujaribia tu hata wewe mwenyewe. Umeona kujisikia kitu fulani, hebu fanya kitu fulani hivi na hivi. Sawa. Kwa hiyo unaweza kugewa, wewe si ualishe hapo. Lakini unaweza kugea dawa muda huu unaalisha, unaala hapa hapa. Unaweza usembe, labda neno la usembe, watu wa kusini wanajua usembe, yani dawa za ambazo zilizotwangwa. Unaweza kuchukua dawa hii na hii ukichanganya inalipuka kuwa unawaka moto. Umeona bwana, unaelekezwa. Kumbe hebu jaribu, nachukua dawa hii nachota, nachukua dawa hii nachota, nachanganya hapa, nafanya hivi, mwisho siku moto unawaka. Unakuwa unaelezwa kwa vitendo. Ili mradi yani unasoma kwa vitendo upate kujua. Umeona bwana, basi nilipofika sehemu ile ya ofisi ya watu wa utajiri pale sasa ndo kawa yule jamaa, nazungumza yule jamaa tu kwa sababu mimi nilikuwa namuona kama binadamu mwenzangu ingawa sijui kiundani.
Ndio.
Basi yule akawa amenielekeza, kavuta dawa pale, kavuta dawa hii, kavuta dawa hii, zote fresh. Wala umekuja hapa kielimu. Hii ya elimu ya nini? Ya dawa. Nadhani umetoka mbali mpaka umefika kwenye chumba hiki. Umetoka vyumba vingine mpaka leo umefika hapa. Wewe umekuja huku, wananielekeza mshikaji, umekuja huku kwa ajili ya uganga na wewe umependwa. Umetunukia, yani umetumiwa kupendwa mpaka umefika huku. Na maana ukikanyaga popote kwenye eneo hili, yani unakuwa unaheshimika sana. Ndio maana hata kule getini kwenye ule mlango ule ulifika pale uliambiwa uvae nguo zako za uganga. Na humo mote namopita humo nakuwa navaa zile nguo zangu za uganga, ili hata mtu akiniona, yaani mule mule ndani akiniona, huyu kaja kupata elimu na uganga.
Za uganga.
Na ile nguo haivaliwi ovyo ovyo. Yaani mule ndani nilivyovaa tu watu wajua huyu jamaa kaja kupata elimu ya uganga. Kwa hiyo nakuwa wananinyenyekea, yani kila mtu ambaye nilikuwa na mule ndani na muona mule ndani yani alikuwa ananinyenyekea mimi. Umeona bwana, ananyenyekea bwana, karibu hivi na hivi, ananinyenyekea na inaenda ofisini, kwa sababu direct kwenda kumuona mkuu sio jambo la masala masiala. Kumuona mtu mwenye madigrii yake huko nani, yani mtu mkuu sio jambo la masiala. Basi mwisho wa siku pale mimi yule jamaa kazivuta zile na akawa ananigia elimu ndogo ndogo, bwana umekuja huku, umekuja hiki chumba cha ngapi, umekuja, inabidi ufuatishe masharti ya huku. Hata mtu akija kwako wewe kutafuta, mwana bwana. Kwa hiyo yule jamaa alikuwa ameelekeza njia pale za aina mbalimbali. Njia za aina mbalimbali ipo vipi? Yule jamaa ameniambia bwana, hapa utajiri, kwa mfano kama mtu akija kutaka utajiri, utajiri kwanza upo njia za aina mbalimbali. Utajiri upo njia za aina mbalimbali na watu wanaopitia utajiri, kwa sababu wenyewe anakuambia dunia Ina mambo mengi na dunia ina miujiza sana, kwa sababu mtu unaweza kuona mwana anamiliki Land Rover sijui au magari ya kisasa haya, magari gari sijui mahama nini, wewe huwezi kujua katokea wapi. Umeona bana?
Na amefanya mangapi?
Na amefanya mangapi? Kwa hiyo haya mambo yanatokea. Kwa hiyo utajiri kuna nyanja za aina mbalimbali. Ina maana kwamba yule jamaa alikuwa ameelekeza hivi, kuna utajiri, labda nizungumzie ngazi za chini au usiniende juu, labda vitu kama hivyo. Yaani kuna utajiri kwanza, sawa eh? Mwingine jembe hili hili, si unajua jembe ile analima hivi, Muona bana, anaweza unaelekezwa bana, wewe utajiri wako utatumia kwa jembe ile, utachelewa. Wewe utajiri wako sawa eh? Utatumia labda ufugaji, yaani ufugaji labda tuchukulie kama wenzetu hawa, labda wasukuma sukuma hawa, yaani wafugaji ambao labda ng'ombe tuzungumzie, umeona bana, ndo ambayo yani kwa haraka haraka ambayo ina trend hivi, mtu akiwa mfugaji labda wa ng'ombe anakuwa kidogo, yani maisha yake kidogo yanakuwa mazuri, umeona maisha yake yanakuwa mepesi, yani mazuri tuseme. Utajiri wa ufugaji hadi nayo kuku naye pia ufugaji, watu wanafuga hivyo kuku kwamba kuku wa mayai au tuzungumze au kuku wa nyama. Kwa hiyo nilikuwa naelekezwa njia za aina mbalimbali kwa jinsi ule mzunguko wa utajiri, kwamba mtu akifika na hiyo inabidi ufanye hivi na hivi, inabidi ufanye hivi na hivi. Kuna utajiri mwingine, yani labda tuzungumzie neno labda kafara, yani labda tuzungumzie hivyo, kwa sababu wale hawakuacha nyanja za, wameelekeza nyanja za aina mbalimbali jinsi mtu atakapokuja wa kutaka mazingira ya aina hiyo, mambo tofauti tofauti.
Mambo tofauti tofauti, hawajaacha kitu.
Kwa mfano mivumo labda ya biashara kwa mfano, pia hilo neno la utajiri hivyo hivyo. Biashara ina maana kwamba mtu biashara yake sina kwa yendi, anataka awavute wateja. Yani jambo rahisi, yani tuseme hiyo ni mvumo, yani mvuto wa kawaida. Anataka kuwavuta wateja mradi yani wawe wanakuja kwa wingi yani. Umeona bana, wananielekeza hivyo kwamba mteja akitaka yani labda amekuja mtu anataka biashara za mivuto ya biashara yake, labda ana duka kubwa au ana kampuni fulani anataka ili iende. Umeona bana? Pia nayo wamenielekeza hilo kwamba bana, akija mtu ana hiyo utafanya kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, utafanya hivi. Akitaka mtu labda utajiri wa ufugaji, bwana mimi nafuga, unamwelekeza bwana, inabidi wewe au kwa sababu unampa njia mwenyewe bwana, wewe unataka utajiri, hebu naomba fuga ng'ombe kadhaa, baada ya mwaka fulani unaweza kawa hivi na hivi na hivi. Au kwa sababu unampa gepo tu wewe mwenyewe, au utamwambia utakuja kujionea wewe mwenyewe. Wanakuwa yani walikuwa wananielekeza hivyo. Kuna mwingine nadhani donda ndugu watu wanalijua eh? Ya, kuna wanaita donda ndugu kwa Kiswahili fasi, nadhani hivyo inajulikana kwa hivyo. Mtu labda anaweza kawa na kidonda cha daima, kidonda cha daima kisichopona, kile kidonda kile.
Kisichopona. Hizo zote njia za kupata pesa
Yes, na watu wapo. Utakuta mtu anagusa donda, sema jamaa kampata accident, mtu anataka labda amepita pita huko kachoma, labda akachoma na kitu cha umeona bana, kachoma na kitu, lakini akawa yupo kwenye mfumo wa biashara, kumbe ile ni njia tu ambayo yeye, kwa hiyo pale kada anavyosafisha au kada kile kidonda kinavyotoka, nizungumze neno saa, yeah, kwa hiyo kinavyoharibika kile kidonda kile, basi kada anavyosafisha ndio mambo yake yanakuja, yanawaka nje nje, zinakuja yani chapu.
kinavyoharibika pesa, lakini maumivu ni yapo vile vile na kidonda kipo.
Ya, ni mwili ule, si ni mwili?
Unaumia lakini unapata hela.
Hiyo ipo. Yani mtu anateseka na donda ndugu,
Na unakuta mtu ana hela lakini
ana hela chafu, afu tunashangaa kidonda yani kwa nini haingiki, lakini unakuta kuta aenda hospitalini tu, au mwingine anaenda hospitalini anasafisha tu hivi, tata akisafisha anasafisha anafunga tu kidogo, tap anaacha.
yeye anasafisha tu
Na watu wa namna hiyo wapo. Wapo watu namna, lakini utaona ana hela vibaya mno, na kama anafuga ufugaji anakuwa na ng'ombe wengi sana na anajulikana, lakini utajiri wake ameambiwa utapata, ila inabidi uwe na kidonda, donda ndugu, sio kidonda cha urahisi, donda ndugu, yani maana hilo halitopona mpaka kufa kwako. Sawa eh? Kwa hiyo nyanja za utajiri za aina mbalimbali pale nilikuwa nimeelekezwa. Donda ndugu, kuna wengine ndio kama hivi unatoa kafara. Kafara, nikizungumza neno kafara ndani inajulikana kwa watu dunia mzima.
Kafara la mnyama au kafara la binadamu.
Kafara zipo nyingi. Kuna kafara zingine za binadamu. Binadamu mwenyewe nini? Unaweza kumtoa mtu kafara kwa mfano. Sio, yani ipo hivyo, yani dunia kama nilivyosema, dunia ina mambo mengi. Watu wanatoa kafara mtu, anaua mtu, mwanawe. Na kafara huwa mara nyingi ya uwe au auui mtu ambaye pembeni, sio jamaa yako. Huo ni uongo.
Ila kuna nirudi nyuma kidogo, kuna hii misukule unaweza kumtumia. Zamani ilikuwa misukule wanatumikishwa sana ndugu yako, lakini miaka ya karibu msukule, miaka ya karibuni karibuni nimeona kwamba misukule huwa wanamtumia hata jirani, yaani au hata mtu usiomjua.
Unaweza kumtoa
Anaviziwa yule, anapigwa madawa, kisha piga madawa yule anazubaika, akishazubaika nampoteza. Imeonekana huko kapotea, kumbe yule mtoto baadaye anaenda kumfunga, au kama mtu mzima na kisha mfunga aongei wala nini, anakuwa yupo mashambani analima lima naye. Unaweza kukuta wengine mashambani kalima
Wameimprove hiyo sekta kwamba sasa hivi anaweza kawa mtu yoyote yule.
Umeona bwana. Kwa hiyo ina maana anaweza kawa na shamba kwa mfano, shamba la kulima. Analima lakini mapato yanakuwa makubwa sana. Umeona? Sasa unashangaa, huyu mtu mbona kalima eka tatu au mbili tu, mbona anapata yani anakuwa ipo hivyo, ana hela, anamiliki hela. Kwa mfano kama tunachukulia mfano kwa vile kwa hii Tanzania tumezoea sana huku mkoa wa Mtwara wanalima zao la korosho.
Korosho.
Unaweza kukuta mtu ana mjengo mkai, mikorosho yake labda ina eka 7 8, lakini mtu anamiliki gari, anamiliki nyumba. Unashangaa mtu yupo vipi? Lakini anawatumikisha watu kulima, hizo nguvu za giza zipo. Mtu anamtoa msukule watu au kosa hivyo. Ikifika usiku anaamsha watu kwa kutumia nguvu za giza, unaenda kumlimisha mtu shambani. Hiyo sasa ndio uchawi sasa huo. Anaenda kumlimisha mtu shambani, akiamka asubuhi fresh anaifanya kama analima lima hapa na pale, au anaweka tenda. Sisi kwetu tunatumia tenda ni kibarua. Yaani anafanyisha watu kibarua asubuhi. Inaonekana yule kalimisha kibarua, kumbe watu usiku wamekuja kulima. Siku mbili tunaona shamba eka 10, eka ngapi limeisha. Kumbe anawatumikisha watu usiku pasipo kujijua.
Bila wao kupenda.
Ameamka mtu asubuhi, mwananchi, mwili wake unampata maumivu, kumbe anakuwa ametumikishwa usiku na anazifanya hivyo, na haya mambo huwa yanatokea. Lakini yanatokea vipi? Kwa njia hizi hizi ambazo za ajabu ajabu, kwa mambo ya kishirikina. Mtu mwingine anaenda kuomba utajiri, lakini anageuza masharti yake au anawalimisha watu, kisha hapo mambo yake yanakuwa yananyoka. Mwingine anaambiwa utajiri wake agonge mtu kwa gari baada ya miaka 5 6, ndio hivyo yani, ili mradi tu amwage damu ili mambo yake yawe yanakwenda mbele.
Kumbe sometime ajali zingine zinakuwa ni za makusudi.
Yani ni mambo mengine ni chini ya carpet. Usione kwamba ndege imeanguka. Na toa mfano kwa mfano umeona gari kubwa limeanguka la abiria au haya magari ya mizigo, siwezi kutaja ni kampuni gani, au kwa mfano sizungumzi ni gari gani inafanya hivyo, lakini ni aina magari makubwa. Unaweza kukuta imepiga mzinga aisi watu 30 wangapi wamekufa, lakini ile ni mipango ili mradi watu mambo yao duniani yanyoke. Unaweza kukuta mtu kapiga mzinga labda gari moja la hizi gari kubwa za abiria, labda siwezi kutaja kampuni, labda inamiliki kwa makadirio haraka hizi basi kubwa zinaingia watu wangapi? Mfano labda kwa watu 60 50 kwa mfano, au 60 70, na wanakufa wale watu, lakini siku mbili tatu unaweza kukuta kanunua gari, yani gari zile mbili au tatu mzima.
Watu 50 60 huko.
Baada ya kufanya yale tunakuta ameweka barabarani gari zingine mpya. Lakini ni kitu gani? Hayo ni mambo ambayo ya kafara na ni utajiri mtu ambaye aliuomba. Ina maana kuna hiyo kitu nilishakusikiaga na mimi kidogo najazia kwa ajili ya kama ni watu wapate kuelewa kwa mfano, lakini mfano hai umetokea hapa.
Kwa mfano zaidi. Sawa.
Anyway, siwezi kutaja kijiji, kuna sehemu moja katikati hapa mwana bana, ila Rufiji. Kuna jamaa alikuwa na Costa kali sana mpya, ndio kwanza imekaa barabarani leo, akaenda kuchukua abiria. Alivyorudi yule jamaa kufika, kuna sehemu moja akapata ajali. Kuna ndinga nyingine inatoka huko, gari nyingine inatoka huko, mpiga basi, gari ikabilika sijui mara ngapi. Yaani gari inabimbilika tu, yaani kama ipo mlimani hivi. Inabimbilika bimbilika. Mwisho siku ile gari ikawa chapati. Watu wakafa. Kukaa siku ya kwanza, siku ya pili jamaa kaenda kuleta mkwaju tena mpya, tena mbili mpya. Watu wakashangaa, jamani huyu mtu hela anapata wapi? Lakini zile ni process zote ni za kafara. Hizo ni kafara za mauaji. Yaani unaua mtu kutoa damu za watu ili mradi wewe mambo yako yawe yanaenda kwa watu wanakubaliana na hayo. Mwisho siku akiwa wamevunja masharti, utakuta mtu tajiri anakuja na kufa kiajabu ajabu. Kuna mwingine akipotea kimasharti ndo anakuja anakufa kiajabu ajabu, ili mradi yeye, yani watu wanashangaa mbona mtu fulani kama lini, kama lini, kama lini, kama lini, mtu ghafla anakuja anakufa kwa ajili ya nini?
Sasa kwa
Ya mipangilio, au kama mtu akwenda naye masharti sahihi ndo anamkuta adhabu hizo. Anaondoka chini, anaondoka huko kwenye kuzimu, anakuja Huyu nyinyi huku mnasema mmemzika, kumbe yupo mzima, ila kaburi lake huku duniani mnaliona, lakini wakati huko chini huyu mtu mzima na anaadhibiwa, anagiwa adhabu. Kwa nini alikosea hivi na hivi? Na amekiuka masharti na nini? Kwa nini ulipakia yule mwanamke? Kwa sababu kuna magari mengine ya mizigo yanayosafiri nchi za nchi jirani au hapa hapa Tanzania, baadhi ya mikoani mikoani, mfano unakuta unaambiwa usije kupakia mwanamke mbele, lakini mtu anakosea masharti, anapakia mwanamke mbele, anapata accident, anapigwa mzinga. Ina maana hayo ni pamoja ni masharti ya utajiri. Nimegawa changamoto, yani nimeelezea michakato ya mbalimbali.
Sasa hapo umetoa mifano mbalimbali hasa ya kafara na nini na nini na nini.
Yeah. Yeah.
Je, kwa maana hiyo basi ulifundishwa jinsi ya kuwapa watu mali ama utajiri kwa mtu ambaye anahitaji, lakini je, ni lazima mtu atoe kafara? Yaani lazima utajiri au mtu akitaka kuvuka sehemu moja au mambo yake yafanikiwe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ndio hivyo hivyo ndo mali zenyewe, sababu mafanikio ndio mali, ndio hizo pesa na nini na nini na nini. Kwa hiyo sasa ni lazima mtu atoe kafara, yani au ulifundishwa upande huo tu, kufundishwa labda na upande mwingine, labda mtu amepata tu pesa za kawaida, sio lazima amwage damu na nini na nini.
Sawa sawa, swali lako zuri. Maelezo ina maana kule mimi wale walikuwa kila sekta wananigia elimu, wanapita kunielekeza na yani tuseme zile athari zake zile, walikuwa wananigia na athari zake kwamba bwana hivi na hivi. Yani wale watu yani wale walikuwa wananielekeza kwa makini sana na yani utofauti hiki na hiki na hiki na hiki, lakini usiwe unakifanya fanya hivi na hivi na hivi. Mtu akija akitaka utajiri wa upesi wa usio kutoa kafara, unampa ila uwe hivi na hivi na hivi na hivi. Walikuwa wamenielekeza sio lazima utoe kafara. Utajiri unaweza kugewa dawa za kwenda kuendeleza biashara zako, au unaweza kugewa dawa ya kwenda kufanya utajiri wako, lakini sio kwa kuua mtu, kumwaga damu za mtu. Muona bwana?
Lakini hiyo inakuwa pesa zake nazo hiyo kidogo.
Kila sekta kuna hilo ni swali zuri. Kila sekta ina maana ukigewa dawa za kwenda kuongeza nguvu zako za mali, pia naye gharama zake ina maana kuna tofauti tofauti. Ukigewa masharti ya kwenda kufanya kafara ya mtu, kwa mfano ila usije ukawa na yeye pia ile gharama zake naye zinakuwa kubwa. Umeona bwana?
Yaani kafara kubwa pesa kubwa, kafara ndogo pesa ndogo.
Ndogo na inarudi chini kidogo.
Inategemea wewe unatakaje. Ngazi kwa ngazi.
Inategemea na jinsi inategemea na jinsi unavyotaka matakwa yako. Na maana unaulizwa unataka utajiri wa aina gani? Ah bwana, mimi ninao biashara lakini biashara yangu haiendi, inabidi hivi na hivi na hivi. Bwana, mimi ndo kwanza nakuja nataka nianze, unanipa njia gani? Basi nakupa njia bwana, kumbe ndo unaanza, fanya hivi, fanya hivi, fanya mambo kanaenda. Kwa hiyo sio lazima mtu amwage damu, lakini utagewa njia za aina mbalimbali, njia ya aina mbalimbali ili mradi wewe mambo yako yaende kwenye njia, yaende sawa. Labda una swali lingine?
Hapo tuendelee sasa, jinsi gani ulifundishwa fundishwa? Ilikuwaje kwaje? Ulifundishwa nini na nini na nini na nini na nini?
Kwa hiyo baada ya kuelekezwa hizo njia ambazo za nilizogawiwa hizo njia za kuhusu masuala ya kidonda, pia na taa za kutoa mtu kafara. Sehemu nyingine tuseme ndio jamii hizo hizo za kafara kafara ambazo labda za kutesa familia, kumweka mtu msukule labda, kumweka mtu msukule pia, na hiyo naye ni mojawapo wa utajiri, kwa sababu mtu unaweza kumuona mtu kakaa ndani ya ndinga. Labda nizungumze kitu kimoja. Kuna hii issue ya unaweza mtu ushakusikia mtu ana tajiri sawa, lakini utajiri anapata njia hivi. Njia ipoje? Naweza nikazungumzia neno la msukule hapa. Msukule ni hivi, kuna mwingine anamchukua labda mwanawe, sawa eh? Bwana na kugea utajiri huu, nenda ukamtoe kafara mwanao. Mwingine haambiwi direct kwamba ukamtoe mwanao, sawa eh? Au la, utaambiwa tu bwana njoo, anaenda kufanya mizunguko yake, njoo, anaenda siku ya mwisho ikifika, na unaweza kumwambia bwana chukua kitu fulani, labda kakate mgomba wa ndizi. Mwana bwana, mwisho siku ukifika kule kumbe unapotaka kukata na sasa mwingine ndo anakukatisa, anataka hela, anafyeka tu. Kama mgomba ndizi anaufyeka, yeye anafyeka kama anafyeka mwanawe, fyeka anafyeka au anafyeka bila kujua, lakini ile ghafla ilivuka naona kivuli cha mtu fulani anafyeka tu.
Bila kujua ama anakuwa anajua.
Umeona, kwa sababu asikwambia yeye yule mgomba ndizi, si unaona mgomba hivi, lakini unapotaka kumalizia ile lazima uone picha ya mtu. Narudia tena, umegea masharti ya kukata mgomba ndizi, lakini unapotaka kukata, yani unapogea ile panga ile au kisu kuchoma sehemu, lazima uone picha ya mtu. Umeona bwana, Picha ya mtu labda mama yako, ndugu yako, aina yoyote ambao waliokutunukia wao, yani wao ndo wanakugea picha direct picha, kwa sababu wao hawakuambii hivi, kwa sababu bwana inabidi leo nitoe mwanao na tena tukugea kisu uende kakate mgomba ndizi. Wale wanakuambia tu bwana, chukua kisu naye kakate mgomba ndizi, bwana chukua kisu choma hapa kwenye chungu hiki, kwenye maji, ukiona damu ndo hivyo mambo yameenda, na kama ukiona damu sasa unapochoma pa.